Wakulima wa kahawa kutoka vijiji vya Ruchu na Gacharage katika eneo bunge la Kandara, kaunti ya Murang'a, wameitaka serikali kuwapatia mbolea bei nafuu ili kuwawezesha kuboresha mavuno kwa ajili ya mapato bora. Wakulima hao wanasema gunia la mbolea linauzwa kwa shilingi 5400, huku wakulima hao kutoka vyama mbalimbali vya ushirika vya kahawa wakilalamika kuwa mbolea hiyo ya gharama ya juu imesababisha gharama za uzalishaji kuongezeka. Aidha, wanasema wanaitaka serikali kurahisisha usafirishaji wa mbolea hizo kutoka mabohari ya Bodi ya Taifa ya Nafaka na Mazao NCPB mjini Thika hadi katika viwanda vyao vya kahawa.
The 3 years, I would want to escalate the issue of fertilizers. And I would even escalate it to the government of Kenya because all the farmers are complaining. And I also feel for them because I'm a farmer. They should give us the subsidized fertilizers, and we should really appreciate.
There's no way they can be selling fertilizer nearly for 6,000 shillings when the government, our good government, has given us subsidized fertilizer of 2,500.
Na ningependa hiyo fertilizer tu, serikali imetuahidia ijaribu sana, kwa maana hilo wanapeana wanalete ati inaandikishwa huku Maragwa ama ulete huku Thika, huwezi kuendea kwa maana gharama ni kali. Kwa hivyo tunataka wajaribu ndio tuweze kulima vizuri na tuone matokeo ya kilimo yetu.
Fertilizer ile tuliambiliwa ya subsidized ya serikali bado haijafika, na tungeomba serikali tafadhali itie maanani ahadi zake zenye walitupea ya kutupea subsidized fertilizer, kwa sababu mkulima akinunua fertilizer kwa bei ya chini, mapato yake yatakuwa na faida zaidi.
Wakazi wa eneo la City Cotton.